Jambo, mimi ni mwinjilisti Mitima Thomas kwa majina, ni mhudumu wa kanisa la Mlima wa Sinai, linapatikana hapa Umarekani katika jiji la Kansas City, Kansas. Niko hapa ofisini kwangu, nimempokea mtumishi wa Mungu ambaye amenitembelea na nitapenda kumkaribisha katika kipindi hiki ambacho tutakuwa nanyi kwa muda wa dakika 30 ama tukizidisha itakuwa dakika 35. Nitampea nafasi ajitambulishe, sababu yeye ni mtu mzima na ni mtumishi wa Mungu maalum sana, anajulikana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Kwanza ninayo furaha leo kufika mahali hapa, ni mara yangu ya kwanza.
Amen.
Mimi naitwa Pastor Daniel Mgogo, jina langu sio geni.
Ndio.
Watu wengi mmekuwa mkifuatilia kwenye mitandao, wengine mnafuatilia Facebook na wengine Instagram, wengine YouTube.
Ndio. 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 Ndio.
Tumekuwa tukionana huko tukifundishana mambo ya familia.
Ndio.
Kwa kwangu kwenu sidhani kama mimi ni mgeni, lakini nashukuru kwamba leo nimemtembelea mtumishi wa Mungu, mwinjilisti, mtumishi wa Mungu ambaye anahudumu kwenye kanisa alilolisema.
Ndio. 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 Ndio.
Leo amependa tuwe na mada chache ambazo tunaweza tukazizungumza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo msiondoke hapo, tuko tayari kuwaletea hizo mada.
Asante sana kwa kujitambulisha mgeni wangu ama mgeni wetu, na ningependelea mbele ya kuanza mada hii tumshukuru Mungu sababu sisi ni watumishi wa Mungu na ni Wakristo, na wale ambao wanatufuatilia na kutusikiliza na ni Wakristo. Kwa hiyo tumshukuru Mungu katika mambo yote, atuwezeshe tuanze kipindi hiki salama na tukimalize salama.
Amen.
Kwa hiyo ndio shukuru Mungu. Baba Mungu, tunasema asante kwa jioni ya leo umetubariki. Tazama, imekupendeza tuwe hapa siku ya leo na mtumishi wako ambao umetubariki akawe msaada kwetu. Tunayo maneno tunaenda chambua kujadili kuhusu kazi yako Bwana. Utuwezeshe Mungu tupate kufanya yaliyo mapenzi yako. Acha Baba neema yako iwe juu yetu mwanzo hadi mwisho. Pia tunamwombea yule mtazamaji wetu na msikilizaji ambaye anaenda tusikiliza kwenye kipindi hichi, uweze ukamuwezesha na neno hili tutaenda chambua hapa ikawe baraka kwake. Asante maana utakuwa nasi kwa mwanzo hadi mwisho. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibuni sana watazamaji wetu na wasikilizaji wetu mlio mbali na karibu kwenye kipindi hichi. Kama vile mgeni wetu tulishampokea tayari na alishajitambulisha kwa majina ambayo anajulikana ni Pastor Daniel Mgogo, na ni yeye anatoka Afrika kwa nchi ya Tanzania, si ndio mchungaji?
Ndio, natoka Tanzania kule Mbeya.
Na wengi wetu ama wengi wenu mnamjua sana, na mimi huwa mara kwa mara nazoea kumuita ni mwinjilisti wa mataifa. Mwinjilisti wa mataifa kwa sababu ulimwengu mzima wanamtazama. Marekani tunamfuata, huko Afrika wanamfuata sana kwa mitandao mbalimbali kama vile alivyojitambulisha, hata Ulaya na Australia wanamfuata kwa njia mbalimbali kwa mitandao, na anakuwa baraka kwa wengi na anawabariki.
Amen.
Na ndio maana sisi nilipenda tumpokee hapa kwetu tuhojiane naye mawili matatu pale ambako mimi nasikia mara kwa mara ninashindwa, nione kama atanielekeza na wewe akuelekeza, sababu utafaidika na mimi nitafaidika. Kwa hiyo mada yetu ya leo, siku ya leo tulipenda tuongelee ni sifa za mtumishi bora anayejitambua katika huduma anayoifanya ama katika kanisa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, unaweza kaniambia mtumishi bora ni anaonekana namna gani?
Amen.
Yeah.
Kwanza nikianza kulielezea hili neno mtumishi, watu wengi sana wamekuwa wakipata tabu na neno mtumishi.
Ndio. Ndio.
Siku moja nilikuwa naongea na wale watu wangu ambao wananifuatilia kwenye mitandao.
Ndio.
Akanisalimia, mchungaji ubarikiwe, tunakufuatilia kwenye mitandao yako, ubarikiwe sana, mimi naitwa fulani, natoka nchi fulani, sitaki kuitaja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikasema ubarikiwe mtumishi.
Ndio.
Akaniambia, samahani, mimi sio mtumishi, ila nafanya kazi tu na napiga vyombo tu kanisani, naimba kwaya, lakini bado sijawa mtumishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio nikaelewa kumbe kuna watu bado hawajaelewa neno mtumishi ni nani.
Ndio.
Neno mtumishi ni neno linalotokana na anayetumika.
Ndio.
Sasa kutumika kuko kwa njia mbalimbali kanisani. Kwa hiyo kuna watu wanafikiri unapotaja mtumishi unamaanisha mwinjilisti, shemasi au deacon au mchungaji au askofu au nani, kwamba hao ndio watumishi.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Lakini waimbaji, mafundi mitambo, wale wanaofagia kanisani, wale wanaopanga viti, waimba kwaya au wahudumu mbalimbali kwenye umoja wa kina mama, umoja wa vijana, nani, wote hawa utasikia Mimi ni Mkristo wa kawaida tu.
Ndio. Wanajiacha nyuma wenyewe.
Wao wanajiacha nyuma.
Ndiyo.
Lakini kumbe mtumishi ni mtu yoyote yule anayetumika kwa nafasi yoyote ambayo ipo pale kanisani.
Ndiyo.
Na ndio maana tunawashauri Wakristo wote, lazima ujikute huko mahali unatumika kwenye engo fulani.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani usiwe Mkristo wa kuingia tu mle ndani unanyamaza tu.
Ndiyo.
Wakati huduma kanisani ziko nyingi, hata kupiga makofi nako ni kutumika.
Ndiyo. Kabisa.
Yaani wakisema tushangilie unashangilia.
Ndiyo.
Wakisema tufanye hiki unafanya.
Ndiyo.
Wakisema tutoe sadaka unatoa.
Ndiyo.
Wakisema tufanye wote, ule ni utumishi ambao mtu anatumika.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mtumishi ni mtu yoyote yule ambaye anajitambua kwamba mimi natumika kwa Mungu wangu na nawajibika kwa Mungu wangu na ninatakiwa kufanya kwa uaminifu kwa Mungu wangu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na ndio maana Biblia inasema yote tuyatendayo tujue kabisa tunafanya kwa Bwana.
Ndiyo. Amen.
Sasa kuna watu wengi wanashindwa kuingia kwenye utumishi ulio bora kwa sababu wanafikiri anapofanya kazi pale kanisani anamtumikia mchungaji.
Ndiyo. Ndiyo. Mchungaji. Ndiyo.
Kwa hiyo umewahi kuona watu wa Kristo ambao mchungaji asipokuwepo akiaga, jamani naenda Afrika, unakuta yeye na yeye anasizi kabisa.
Anakaa nyumbani, haonekani kwa ibada siku hiyo
Alikuwa anafagia kanisa, haendi. Alikuwa anapiga vyombo, anasema mchungaji hayupo.
mpaka siku
Kwa hiyo yeye ni mtumishi anayetumika kwa mtu
mpaka pale mchungaji wake atarudi, ndio naye anaingia kwa kanisa.
mpaka atakaporudi na yeye anarudi. Sasa huyu sio mtumishi wa Mungu aliye bora.
Ndiyo.
Mtumishi wa Mungu ni yule ambaye anajua anatumika kwa Bwana, na ndio maana chochote anachokifanya anajua anakifanya kwa nani?
Ndiyo. Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Kwa hiyo huyu mtu wa namna hii huwezi kumvunja moyo, huwezi kumkatisha tamaa, kwa sababu anajua anakotumika.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio maana kuna baadhi ya waimbaji wengine wamezira kuimba kisa tu mwalimu alimrekebisha sauti. Alimwambia wewe sauti yako iko juu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi sauti yangu iko juu. Kwa hiyo mimi ndio naharibu kwaya, basi mwe mnaimba wenyewe.
Ndiyo.
Sasa wewe ulikuwa unamwimbia nani?
Ndiyo. Anafikiria anamwimbia mchungaji pale.
Wewe Mungu umwimbii mwenyekiti wa kwaya wala nani wala mwalimu. Unamwimbia Mungu. Akisema sauti yako iko juu, ambie okay, kwa hiyo nirekebisheje?
Ndiyo.
Lakini sio kuzira. Hata wakikwambia sauti yako wewe inakoroma kama ya chura, waambie ndio maana nimeileta kwenye mazoezi muirekebishe ikae sawa, kwa sababu mimi namtumikia Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Watu wa namna hii ambao wanajua wanatumika kwa Bwana hawavunjwi moyo na kitu chochote kwenye utumishi.
Ndiyo. Amen.
Hata ungemwambia maneno makali kiasi gani, hayamfanyi aseme kuanzia leo mimi naacha kufanya kazi hii, kwa sababu ni kama hamuja appreciate yale mambo ninayofanya. Aki appreciate Mungu ni jambo kubwa zaidi.
Kabisa.
Unaona? Sisi kwa mfano tunahubiri mitandaoni, tunaweka mahubiri yetu, tukifundisha mahali tunaweka.
Ndiyo.
Ukisoma komenti za watu unakuta nyingi zinakutia moyo, lakini haukosekani wanaokutukana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, wanaokuumiza moyo pia.
Ambao wanakutukana.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sisi hatuangalii wachache wanaokupinga.
Ndiyo.
Wale unachukua tu kama changamoto, kwa sababu vitu vingine wanaongea ukweli kwamba mchungaji hapo umekosea 1 2 3.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wewe kama mtu mwenye kujielewa unajirekebisha, kwa sababu anayekukosoa anataka uwe bora zaidi, ufanye vizuri zaidi ya pale ulipokuwa.
Ndiyo. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa ukichukia amenikosoa, sio amefanya nini?
Ulikosea.
Sasa wewe huwezi kuwa bora kama huwezi kurekebishwa.
Ndiyo. Si ndio?
Unaona?
Kabisa.
Kwa hiyo lakini wale wanaokutia moyo unafurahi, wale wanaokukosoa unaangalia makosa wanayosema ni ya kweli.
Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo. Ni kweli.
Kama ni ya uongo unayaacha, kama ni ya kweli unarekebisha.
Ndiyo.
Unaona? Sasa huwezi kuvunjika moyo kwamba mimi kuna watu wananipinga, mimi kuna watu wana nini, basi mimi naacha kuhubiri, mimi naacha kuposti, mimi naacha kutumia mitandao.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa utakuwa umjui Mungu naye mtumikia.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata kanisani watu wamezia kuimba kwaya kwa sababu walimwambia kwani umechelewa?
Ndiyo.
Kwani umefanya? Mimi mnanifokea. Mimi ni mtu mzima bwana. Sitaki kufokewa. Hapana. Lazima unapohudumu kanisani uhudumu kwa discipline.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtumishi aliye bora ni yule anayejua anatumika kwa Mungu wake.
Ndiyo.
Kwa hiyo anatumia nguvu yake yote na akili yake. Ndio maana Biblia inasema mpende Mungu kwa moyo wako, pende Mungu kwa akili yako, pende Mungu kwa nguvu zako zote.
Ni kweli. Ni kweli.
Ana maana ukimpenda Mungu kwa namna hiyo utatumikia.
Ni kweli.
Kwa sababu upendo unakuleta kutumika.
Ndiyo.
Ndio maana unaona hata vijana akimpenda msichana anaanza kutumika.
Ndiyo. Sana kwa bidii sana.
Kumtumikia kwa bidii. Kwa hiyo akiomba airtime atamrushia, akiomba ya kusuka nywele atamrushia, akiomba, kwa sababu upendo unatakiwa ujitoe.
Ndiyo. Kila kitu. Ndiyo. Umekolea. Ndiyo.
Kuna mtu mmoja alisema upendo Haujengi kwenye vitu.
Ndiyo.
Nikasema huyu mwongo.
Ni
Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
ndio ulimwengu ya
Lakini tunajuaje ameupenda ulimwengu? Akamtoa mwanawe wa pekee.
mwanao wa pekee. Kweli.
Kwa sababu upendo unaenda na kujitoa.
Ndio.
Unaona? Unapojitoa ndio unaonyesha upendo wako.
Ndio.
Lakini mtu akisema tu nakupenda kwa mdomo, unafiwa haji kukuona, unaugua haji kunini, unapata shida haji, lakini sasa nakupenda sana, uko kwenye moyo wangu.
Kwa mdomo tu. Mm. Ndio. Itakuwa upendo wa unafiki, mtumishi.
Utakuwa upendo wa kinafiki. Upendo una gharama.
Ndio.
Upendo una gharama, mtu asikudanganye.
Mm.
Upendo una gharama kubwa.
Ndio.
Ndio maana kuna watu wanagharamia kitu anachokipenda kwa gharama zozote.
Ndio. Mm.
Huwezi kupenda kitu ambacho huna gharama.
Ni kweli.
Ndio maana hata ukimpenda mke nyumbani, mimi ni mtu nafundisha mambo ya familia.
Mm. Ndio.
Ukimpenda mama nyumbani, lazima utamgharamia.
Ni kweli.
Utampeleka Walmart, akanunue magauni, akanunue hiki.
Mhm. Mm.
Kinachofanya uspendi dola zako ni lile pendo.
Mm. Ni kweli.
Ndio maana mwanamke anajueje kwamba sasa hivi upendo wangu umechuja kwa mume wangu?
Mm.
Ni pale anapoona huduma zimepungua.
Zimepoa.
Mwaka unaisha hajanunuliwa chochote, mama inabidi atumike yeye mwenyewe ndo akajinunulie.
Mm.
Kwa sababu raha ya mwanaume ni mwanamke anasikia raha anapohudumiwa na bwanake.
Ni kweli. Ni kweli.
Hata kama na yeye ana hela.
Mm. Lakini Bwana afanye kazi.
Lakini unasema leo bwana anapomhudumia anajisikia raha.
Mm.
Kwa hiyo hata kanisani Mungu anajueje wewe kweli unampenda?
Ndio. Mm.
Ni pale unapotumika, unapojitoa, unapofanya kazi kwa Mungu kwa nguvu zako zote, ndio Mungu ana.
Ni kweli. Mm.
Lakini huwezi kama unafika tu mle kanisani unatulia tu unasema nampenda Mungu, nampenda Mungu.
Mm. Ndio.
Lakini Mungu anasema unanipenda kwa namna gani? Sijaona ishara.
Mm.
Sijaona vitu vinavyonishawishi kwamba unanipenda.
Ni kweli.
Kwa hiyo mtumishi wa kweli ni yule anayetambua anatumika kwa Bwana na ahadharau zile nafasi anazotumika.
Ndio. Mm. Zilizopo.
Kwa hiyo yule anayefagia na yeye ana nani kabisa.
Ndio. Na jambo lingine, mtumishi, mchungaji, kuwa mtumishi bora au kuwa mtumishi ni hiyo itafanyika mtu afanye utumishi kanisani kwenyewe ama kule anakoenda mitaani, kwa mfano katika jamii, katika kazi huko anaelekea, anaishi, anatembea na watu mbalimbali, sababu tunaenda kazini huko tunakutana idadi ya watu wengi. Huko utumishi ni lazima ifanye kazi nako ama namna gani?
Tunaposema kanisa sio jengo.
Mm. Ndio.
Kanisa ni mwili wa Kristo ndani na nje.
Ndio. Mhm.
Tunaposema kanisa, pale tunapokusanyikia ni nyumba tu kwamba tumeweka hapo tuwe tunakusanyika tunapata idea kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Ukristo uko sehemu zote.
Ndio.
Unapomshuhudia mtu kule kazini unatumika.
Mm. Ndio.
Unapomsaidia mtu mwingine ambaye hajiwezi unatumika.
Ndio.
Unapoenda kuona wagonjwa hospitali wale ambao hawaji unatumika.
Mhm. Ndio.
Yaani utumishi uko sehemu mbalimbali, hauko pale kanisani.
Ndio.
Na hili ndilo watu wengi wanajidanganya.
Mm.
Akiwa pale kanisani anajituma kweli, lakini huko nje mtu hawezi hata kusaidia.
Ndio. Mtu anapotea. Ndio.
Utumishi uko sehemu zote, lakini lazima ifike mahali utumishi wako wa nje ukurudishe kwenye center.
Mhm. Ndio.
Usiseme mimi namtumikia Mungu huku nje, kwa hiyo hata kwenda kanisani sio lazima.
Ndio.
No, hii kanisa pale ndio center.
Ndio. Ndio.
Unapotuletea ushuhuda wa ulichokifanya, unatuletea ushuhuda pale, tunaomba Mungu aendelee kukutia nguvu.
Ndio.
Unashuhudia yale mambo, jamani, nilienda mahali fulani nikashuhudia mtu amekubali au amefanyaje, mchungaji tumfuatilie, kwa sababu lazima ulete mrejesho wa kile unachokifanya kule.
Ndio.
Hii nayo ya kusema mimi natumika tu huko kanisani sio lazima, Mungu yuko mahali popote.
Ndio.
Mtu mmoja tulikuwa tunamshuhudia juzi juzi hapo, tukamwambia unaenda kanisani, akasema kwani kanisani ni lazima kwenda?
Ndio. Mm.
Mungu yuko popote, hata nyumbani kwangu nitamwabudu na nini.
Ndio.
Lakini hapana, ukisoma Waebrania 10 nafikiri 25 anasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine.
Mm. Ndio. Ndio. Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Yaani kwamba kukusanyika ni muhimu.
Ni lazima.
Unaona? Ndio maana hata kanisa la kwanza walikusanyika.
Mm. Mm.
Tena wao ilikuwa sio kama sisi tunakusanyika Jumapili tu au Jumapili, Jumamosi maombi au nini.
Mm. Ndio.
Wao walikusanyika kila siku, asubuhi na jioni.
Ndio. Mpaka jioni.
Ndio maana kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2:47 pale anasema, ukishuka pale anasema wakamega mkate nyumba kwa nyumba.
Mm. Nyumba.
Manake walishiriki ibada zao nyumba kwa nyumba.
Nyumba.
Kwa hiyo walionana mara kwa mara.
Walifanya mzunguko.
Walifanya hizi ibada za mzunguko.
Ndio.
Ambazo zile wakati mwingine zinasaidia kuamsha watu waliolala.
Ni kweli. Yeah.
Mnapanga kwamba siku fulani jioni saa 1 tunakutana kwenye nyumba fulani.
Ndio.
Mnafanya maombi. Kwa hata kama mle kulikuwa na mtu ambaye anarudi rudi kanisani, akiona mmefika pale mmehubiri, itamtia moyo kumwamsha.
Itamtia moyo. Ndio.
Lakini sasa sisi kwa sababu ya ubize na nini, tunasema tuonane wote kanisani.
Ndio, kanisani. Hata katika hii hali ya utumishi, mara moja ni siku moja nilionaka mtumishi mmoja anasimama anatangaza kanisani, leo tunaenda kwa upendo kwa mshirika wetu mmoja amepatwa na shida fulani ambayo inahitaji labda kanisa tuwe pamoja naye kwa kumtia moyo. Yeye ndiye alitangaza, lakini kwa kufika pale akakosekana na ni mtumishi kanisani. Hapo ilichukua sura gani kwa wale watu walitangazia hiyo habari?
Na ndicho ambacho kinavunja moyo. Ndio maana ukisha kuwa kiongozi kanisani, ujue umebeba msalaba.
Ndio. Ndio.
Umebeba msalaba kwa maana ya kwamba watu watakuangalia wewe uwe mfano.
Ndio. Ndio.
Yaani ndio maana viongozi
Ndio.
sio tu kutumika kwa maana ya kukaa madhabahuni, lakini pia kwa maana ya kuwa mfano kwa kila kitu.
Ndio.
Ndio maana angalia hata tukisema michango, Wakristo wanaangalia viongozi kwanza wamesemaje.
Ndio.
Mkisema sadaka wanaangalia viongozi.
Ni kweli. Ni kweli.
Wakuta kiongozi amekaa hajaenda mbele kutoa, wanasema Wakisema jamani zaka, Wakristo wanaangalia hao viongozi walio mbele wanatoa zaka.
Ni kweli. Naye asimame hapo alipo.
Wakiona mmekausha tu wanasema kumbe hii kitu sio nani sana, mbona hata
Hawaikazie.
Kwa hiyo kiongozi lazima uhakikishe kwamba yani ukosekane kwa sababu ya labda ulikuwa kazini, umechelewa kutoka au ulikuwa na shida fulani, lakini vinginevyo unatakiwa kuwa mstari wa mbele.
Ndio. Ndio.
Kama ni misiba unakuwa mbele, kama ni kanisani unakuwa wa kwanza kufika, kama ni nini unakuwa.
Ndio. Ndio.
Unajua ni aibu ibada inaanza alafu kiongozi hayupo.
Kweli. Aibu sana.
Yaani unaingia unapita katikati ya washirika.
Ndio.
Unaona?
Na hapo ibada ikianza hivyo waumini nao watakata nguvu.
Wanasema kumbe kuchelewa ni sawa tu.
Ni kweli mchungaji wanamlaumu kwanza.
Nani? Kwa hiyo huyu alipaswa kuwa mfano kwa wengine.
Ndio. Ni kweli. Kwa hiyo naona muda wetu unatupa mkono, tutabidi kuuliza maswali. Kuna maswali kama 4 5 nilikuwa nimeandaa, nitauliza mgeni wetu ambaye tumepokea hapa kwa ofisi yetu leo kuhusu hii mada yetu ya leo, mtumishi bora ni nani? Kwanza, swala la kwanza ni mtumishi ni nani kanisani, au mtumishi bora ni nani kanisani? Anatakana aonekane namna gani?
Sifa za mtumishi bora ni kama nilivyozichanganya hapo mwanzo, kwamba ni mtu ambaye mmoja awe ameokoka, au tuseme amezaliwa mara ya pili, lugha ambayo tunatumia sasa, au amekuwa na maisha mapya.
Ndio. Ndio. Yaani kubatizwa.
Kwa sababu yani huwezi kumtumikia Mungu kama huna mahusiano naye vizuri.
Ni kweli.
Ili umtumikie Mungu vizuri, unatakiwa kwanza connection yako na Mungu iwe sawa.
Ndio.
Kwa sababu Mungu haongwi, hapokei rushwa kwa vile vitu tutakavyovifanya pale.
Ndio.
Lakini anataka mahusiano yako. Tunaposema mahusiano, kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Kwa ili uweze kuwa connected naye lazima uishi uwe na maisha matakatifu.
Na uwe mwaminifu nawe. Ni kweli.
Hiyo ndio sifa ya kwanza ya mtumishi anayepaswa kutumika, kwa sababu ukitumika wakati maisha yako hayako sawa, ndio wale Yesu anasema kuna watu watakuja kwangu watasema kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tulihubiri, alafu anasema ondokeni kwangu siwajui, kwa sababu walitumika.
Ndio. Ni kweli. Siwajui. Baadaye wakajirudia yale walitenda.
Sasa yani hawakutunza viapo vyao, hawakutunza nadhiri ambazo waliahidi, nitamtumikia Mungu kwa uaminifu na nini.
Ni kweli.
Kwa hiyo mtumishi wa kweli ni yule ambaye amezaliwa mara ya pili, amekuwa kiumbe kipya, ana mahusiano yake mazuri.
Ndio. Ya pili. Amen. Ndio.
Lakini la pili, sifa nyingine ndio ile tuliyosema, akipewa majukumu na kanisa anayafanya kwa uaminifu.
Ndio.
Unajua kuna watu mnamchagua kwa mzee wa kanisa, anakubali.
Ndio.
Kwenye vikao hafiki, kwenye nini hafiki, yani hata akifika kwa kuchelewa.
Ndio.
Sasa huyu anakosa sifa.
Michango ya kanisani hajali hata.
Michango hatoi, kama nilivyosema zaka ukiangalia nani yake haumuoni.
Ndio.
Sasa wewe unakuwaje mtumishi ambaye hujawa mwaminifu? Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kama ni Mkristo na wewe kuna maeneo unatumika, fanya kwa uaminifu. Kama ni mwanakwaya, kama ni nani, kuna vijana, ndio sifa za mtu ambaye tunasema huyu ni mtumishi bora wa kanisa.
Ndio. Na asante sana. Na swala la pili tunalo, tunaposema mtumishi bora kanisani, Tunamaanisha nini sasa hapo? Tunamaanisha nini tunaposema mtumishi bora kanisani?
Ndio hii ambayo tulikuwa tunazungumza hapo, kwamba mtumishi bora ni yule ambaye anajua wajibu wake, anajua yuko pale kwa kusudi la kumtumikia Mungu na anafanya kwa uaminifu mkubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Yaani akikosekana kwenye jambo fulani anaumia na anaomba na msamaha, kwa sababu anasikia hatia asipomtumikia Mungu kwa uaminifu.
Ni kweli. Nafikiri hapo lazima afanye ndani na nje kama vile tulisema hapo awali.
Ndio.
Utumishi wake uonekane kanisani na kule katika jamii huko mitaani huko tunaishi.
Uonekane na huko. Ndio maana hata Yesu anasema alimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, na aliishi na watu na nini, akawahudumia watu wa aina zote.
Ndio. Amen. Ndio. Na swali la tatu ni kwamba sifa gani mchungaji ama mtumishi bora anatakikana kuzingatia kunapo mpokea Mkristo mpya kanisani au anatoka kwa kanisa fulani ama anatoka nchi fulani? Ni sifa gani wewe kama vile mchungaji au mtumishi unatakikana uangalie kwa huyo mtu?
Na haya ndiyo makosa makubwa ambayo wakati mwingine watumishi tunayafanya.
Ndio.
Ni kweli tunatafuta watu, ni kweli tunataka kanisa liongezeke, lakini unaongeza kanisa kwa watu gani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo swali huwa watu hawajiulizaji. Unaongeza kanisa kwa aina gani ya watu?
Ndio.
Kwa sababu kanisani tunapata watu wa aina mbili. Aina ya kwanza ni ile ambayo unahubiri mtu ambaye sio mwamini, anaokoka, anajiunga na kanisa lako.
Ndio. Ndio.
Hao ukimuongoza sala ya toba, unamwanzishia mafundisho, unamfundisha polepole mpaka anakomaa, anakuwa Mkristo wa hilo kanisa, ili ajue doctrine za hilo kanisa, yani nani za hilo kanisa, taratibu zake na vitu gani avijue.
Ndio. Ndio.
Huyo ni Mkristo wa kwanza.
Kweli.
Lakini hao hawasumbui, hao hawana shida.
Hapana.
Shida iko kwenye wa Mkristo wa pili ambaye anahamia, anatoka kwingine anakuja hapo.
Ndio. Anatoka kwengine anakuja huko.
Na wakati mwingine unakuta makanisa hayako mbali sana.
Ndio. Karibu hapo kanisa jirani.
Anasema mchungaji, mimi nimependa kanisa lenu mnavyofanya, mimi nataka kujiunga.
Ndio. Ndio.
Unamuuliza ulikuwa unasali wapi? Nilikuwa nasali makanisa fulani.
Ndio.
Kitu gani kimekufanya uondoke kule? Hapana, mimi nimeona tu nani. Ambia a, kalete barua.
Ya kutoka kanisani huko.
Mchungaji ambaye yuko serious na huduma yake atamwambia huyo Mkristo, kalete barua kutoka kwa mchungaji wako inayokutambulisha wewe na huduma ulizokuwa unafanya kule, na kwamba umeondoka kwa amani, umeaga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulete barua.
Ndio.
Pili, unipe namba ya huyo mchungaji wako niongee naye.
Ndio.
Lakini kwa sababu wachungaji wana umoja, wana namba mbalimbali, huyu mchungaji usikubali kumpokea huyo mtu bila kuwasiliana na mwenzako, bwana, kuna kondoo hapa anataka kae kwenye zizi hili, umeishije naye kule, ili mimi nijue mchungaji
Ndio. Kuwasiliana na mwenzako huko. Ndio. Ndio. Jinsi ya kuitunza hii kondoo pamoja na zingine zangu.
hii kondoo kwamba hii kondoo bwana inakula hivi, inafanya hivi, hii kondoo ina matatizo haya na haya na haya.
Ndio. Ndio.
Kama utampokea mpokee, ila ujue na matatizo haya. Kwa sababu wakati mwingine tumepokea watu bila kuuliza, kumbe kule amewapa mimba watoto wa watu.
Ndio. Ni kweli.
Kanisa limemsimamisha, anatumikia adhabu yake, hajamaliza adhabu, anajiunga huku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua wakati mwingine inaumiza, mnamsimamisha mtu halafu anaenda kujiunga kanisa lingine, na kule wanampokea, wanampa huduma, kitu ambacho ni makosa.
Sana. Ndio.
Kwa hiyo hatua za mchungaji kuzifuata ni hizo, hasa huyu kwa huyu wa pili.
Sana kabisa. Ndio. Ndio.
Fuatilia alikotoka.
Ndio.
Kuna Mkristo mmoja sisi kule kwetu alitoka huko vijijini, kumbe ameacha mke na watoto.
Ndio. Ndio.
Amefika hapo anasema sijawahi kuoa mimi na nini. Na watu wa namna hiyo wanakujaga na nguvu mle kanisani, ana haleluya, haleluya, mpaka mchungaji unashawishika, unasema huyu nampa na kacheo, chombo cha Sasa mwisho wakamshawishi wakasema basi uoe, akasema sawa.
Sana za hali ya juu. Wanajitolea kwa hali na mali. Ndio. Ni chombo hichi kabisa nimepata. Ndio.
Kabinti nako kamemuona naimba pale na nini. Na wasichana wetu hawa hawapelelezi kwamba huyu kijana ametoka wapi.
Ndio. Wanaporomoka tu kwenda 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 tu bila kufikiria.
Wanaenda tu kwamba huyu kijana ametoka wapi?
Ndio.
Kama ametoka kule, funga safari. Mimi niliwaambia siku moja kwenye mahubiri ambayo yanapita kwenye clip, nikasema bora utumie gharama kumpeleleza huyu kijana ili upate mume bora kuliko hizo haraka unaolewa kumbe mume wa mtu.
Ndio.
Hasa yule wamepanga harusi, yule mke wake kijiji akasikia, akaja.
Ndio. Ndio.
Mchungaji anasema kama kuna mtu yote ana pingamizi juu ya hii ndoa, mama akasimama, akaja na rundo la watoto.
Juu ya hii ndoa akaweka kidole juu.
Anasema huyu ni mume wangu, mbona naoa tena?
Kwa nini mchungaji unafanya kitu kama hicho?
Kanisa wanaangalia watoto, amelambisha watoto wake.
Ndio.
Yaani huwezi kuwakataa, ni amekopi na kupesti.
Ndio.
Wanamuuliza, we huyu alikuwa mke wangu lakini tuliachana.
Ndio.
Ulimwacha mama watu? Anasema mimi aliniambia naenda kutafuta kazi mjini, kwa hiyo nitarudi, na nimeshangaa hanitumii matumizi wala nini, kumbe anakuja kuoa.
Maisha huko. Ndio.
Kanisa likavunjika.
Ikaharibika hivyo.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mtu akadanganya kule kwamba mimi sijaoa, sijafanya nini, na yeye wakamwozesha. Bahati mbaya akafariki. Sasa wanaenda kumzika nyumbani.
Ndio.
Anafika pale mchungaji akamsifia, huyu mtu alikuwa mtu wa maana kwenye kanisa letu, yani tumeondokewa na nguzo.
Ndio.
Hey, hey, hey. Hey.
Ndio.
Amemsifia, amehubiri. Sasa kule mwishoni si wanasoma ile maisha ya marehemu.
Na maisha ya Ndio. Ndio.
Wakashangaa wana ndugu wanasema marehemu ameacha wake wawili na watoto wanga.
Wow. Na alikuwa akifanya huduma kanisani
Na kule wanasema mke wa kwanza ni yule alikuwa anakaa naye huko mjini, ana watoto wawili.
Ndio.
Mke wa pili ni huyu aliyemwacha huku, ana watoto watano. Kwa hiyo marehemu mchungaji uso ukamshuka, yani akakosa nguvu.
Vitu ya aibu sana, vitu ya huzuni, na hata kanisa hapo inavunjika.
Jamani, sisi hatukujua, lakini umeshazika. Unaona?
Amevunja kanisa hapo tayari.
Kwa hiyo ni vizuri kupeleleza mtu alikotoka.
Ni kweli.
Usiwe na haraka ya kupata watu. Unaweza ukafikiri unapata watu, kumbe unapata sumu ambayo italiharibu kanisa na kusambaratisha.
Ni kweli. Afadhali watu waende wawili ambao wako njia moja kuliko 1000 ambao hawana msimamo.
Kuna watu wamefukuzwa huko kwa sababu walitaka kulimega kanisa.
Ndio.
Wewe unampokea ndio analimega la kwako sasa, kwa sababu hujui kupeleleza umetoka wapi.
Ndio. Ndio. Tuna swali lingine mchungaji, kwamba hatua zipi Mkristo anapaswa kuzingatia ama kufuata anapotafuta kuhama kanisani? Sababu tumeona Wakristo wengi wanahama kanisani, wako hapa leo, kesho wako pale.
Ndio, ziko sababu nyingi za kuhama kanisa.
Ndio.
Kwa mfano, safari moja ni ya kikazi.
Ndio.
Unakuta mtu alikuwa anafanya Dallas, anatakiwa kuhamia Kansas hapa.
Ndio. Ndio.
Atatakiwa huku atafute kanisa la kusali kwa sababu hawezi kwenda Jumapili Dallas.
Ndio. Haiwezekani. Ndio.
Au alikuwa hapa Kansas, labda uzuri kule ni mbali, kila siku kwenda, ameamua kuhama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa huyu utaratibu wake ni ule ule tuliosema.
Ndio. Ndio.
Anamwambia mchungaji, mimi nimepata kazi mahali au nimeolewa mahali, nataka kwenda huko, naomba barua ya uhamisho.
Ndio.
Kwa hiyo anatakiwa kuja na barua ya uhamisho.
Ndio.
Na kuna sababu nyingine ambayo Wakristo wanahama, labda tu amependa mafundisho ya kanisa lenu, mahali alikokuwa anasali kuna vitu nafsi yake ilikuwa hairiziki.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mwage mchungaji, mwage tu kwa amani kabisa, mwambie mchungaji, mimi nahamia kanisa fulani, naomba baraka zako ziende.
Ndio. Ndio. Barua.
Lakini sio tu unakurupuka tu.
Naenda kama mwizi.
Naye una mchungaji tu anashangaa uonekane. Uonekane.
Ndio.
Alafu na yule mchungaji kule naye alikuwa na hamu na kupata watu, na yeye amempokea.
Watu anapokea, hajua anachokipokea kama ni moto.
Ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo Mkristo, fuata process. Ndio maana ukisoma Wathesalonike anasema ile Wathesalonike ya pili, waraka ule wa pili, anasema jihadharini na watu waitwao ndugu, lakini hawafuati utaratibu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kumbe tunasali kanisani, kanisa ni kitu cha utaratibu.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo lazima ufuate utaratibu unaotakiwa.
Ndio.
Kuhama hatukatai.
Ni kweli.
Mtu unaweza ukabadilisha kanisa, utaratibu ufuate.
Lakini kuwe na utaratibu. Ndio.
Fuate mchungaji wako, mwage vizuri, kwa sababu hii itakusaidia hata ukijiunga na lile kanisa ambalo labda ulikuwa unaliona kwa nje ukifikiri liko zuri, kumbe ndio lina mambo mengi ambayo wewe unatoka.
Ndio. Mengi kuliko lile unatoka ndani.
Inakuwa rahisi kurudi.
Ndio.
Lakini sasa kuna watu wengine akitaka kuhama kanisa anatukana mpaka na kanisa, anatukana mpaka na mchungaji.
Ndio.
Mchungaji sio wa kiroho, sio kanisa hili sio la kiroho, sio ile ile ile.
Ndio.
Unafika kule ndio unakuta shida.
Zaidi ya pile ile ulikuwa unaongea kule.
Kuna Mkristo mmoja
Ndio.
alihama kanisa yetu kwa sababu kuna matumizi ya pesa hayajaeleweka vizuri.
Ndio.
Kwa ni kama mchungaji ametumia pesa bila utaratibu mzuri.
Ndio.
Akasema haiwezekani, mimi siwezi kusali kwa mchungaji ambaye anakula pesa za kanisa.
Ndio.
Akahama. Akaenda kujiunga na kanisa lingine kule.
Ndio.
Akakuta anakutana na matangazo, samahani, leo mchungaji hayupo, amesimamishwa kwa sababu alikula kondoo. Hai. Akasema sasa bora yupi? Aliyekula hela au aliyekula kondoo? Kumbe na mimi nimekuja huku naweza
Akatembea usiku bila kulaga mtu.
Akarudi tena kwenye kanisa lake. Unaona?
Yeah.
Lakini sasa akarudi kwa aibu kwa sababu aliongea maneno mengi.
Mabovu.
Kumbe ni bora huyu mchungaji mshahara ulichelewa na kila kitu, akaazima pesa za kanisa labda bila nani akazitumia.
Ndio.
Na ni kitu ambacho kiko.
Kushauria mtazamaji wetu na yule ambaye anayetusikiliza, mtu anapotafuta kuhama kanisa ahame kwa roho safi, azungumze na wachungaji wake, baraza la kanisa, au hadharani aweze kusimama kanisani Jumapili, jamani, mimi msiponiona hapa kesho ama kesho yake, msiseme kwa nini nimeenda.
Ndio. Ndio.
Na niliona jambo lingine mchungaji, katika hali hii ya kuhama kanisani, pia kuna baadhi ya wachungaji nao wako niseme kwa gumu. Una Mkristo anaweza katembelea mchungaji na hama kanisa, lakini naomba barua ya ushuhuda, ndio tunaita recommendation, ambayo tena nishuhudia kule ninapoelekea, lakini huyo mchungaji hampendi nayo. Kwa sababu hapo itakuwa ya nani? Na mshirika huyo ataenda pokelewa kwa mchungaji fulani kule.
Kikubwa ukisoma Waebrania ule mistari fulani niliwahi kuhubiri kanisa la Mlima Sinai.
Ndio.
Si ni Mlima Sinai au ni kule nani? Tunaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Ndio.
Biblia haijasema tafuta watu wote wawe na amani na wewe.
Ndio. Ndio.
Wewe ndio utafute kuwa na amani na watu wote.
Wote kabisa.
Lakini wako wengine ambao wao hawatakuwa na amani na wewe, lakini wewe uwe na amani nao.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba wewe ukifuata utaratibu alafu mtu akaukataa, lakini wewe umenawa, hata atakapopiga kwa mchungaji huyo utakaohamia, atamueleza ukweli kwamba alikuja lakini nilimkatalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio watu kwa sababu kweli kuna Wakristo usingetaka kumpoteza.
Ndio. Ndio.
Anapiga kinanda vizuri, anapiga vyombo vizuri, mwalimu mzuri wa kwaya, anaimbisha sifa mle.
Ndio. Anaimbisha mzuri sifa nyimbo za maabudu.
Sasa kiondoka unaona kanisa litapwaya.
Ndio.
Umewahi kuona hata wachungaji ambao wanazuia binti asiolewe?
Asiole mbali au aolewe mule mule ndani.
Kijana wana utasikia huyo kijana ameokoka.
Ndio.
Unamuona yuko vizuri. Hatutaki kuupoteza.
Ndio.
Lakini kumbe kanamuuma huyu binti alikuwa mwibishaji mzuri.
Ni kweli, ni kweli.
Akiolewa kule atahamia kule.
Tutakuwa tumepoteza.
Lakini kijana akisema naoa, mchungaji hahoji maswali mengi.
Ndio.
Mungu awabariki, tutafunga hiyo ndoa, maana najua anaongeza mtu pale kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo wachungaji hao wapo, na wao pia tunazungumza na wachungaji.
Ndio. Ndio.
Wachungaji, Mkristo akija akisema anataka kuhama kanisa, anaomba barua, mwandikie.
Ndio.
Mwandikie.
Ni kweli.
Kwa sababu na wewe wako waumini wengi ulionao hapo walitoka sehemu nyingine, uliwapokea.
Ndio. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Sasa ukijua kupokea, ujue na kutoa. Ujue kwamba na wewe pia kuna wengine watatoka wakasaidia kwingine.
Ndio.
Kama leo uliwapokea wengine waimbaji wazuri ambao hukuwashuhudia wewe, hukuwabatiza wewe, kuna mtu alishughulika nao, wamekuja hapo, wanafanya kazi vizuri, mnawafurahia. Ndivyo na wewe matunda yako mengine yakasaidia sehemu nyingine.
Ndio.
Inauma, lakini vumilia. Mungu wetu ni wa ajabu. Akiondoka huyo mmoja, Mungu anakuletea 10, anakuletea watu wengine 20.
Ni kweli. Mungu anajitafutia mwenyewe.
Kwa sababu umemtoa yule mtu kwa moyo.
Ni kweli. Kwa roho safi. Yeah. Na swala langu la mwisho, mgeni wangu, kwa mada hii tukiwa tukiongelea, mchungaji atachukua hatua gani kwa Mkristo aliyemsimamisha kanisani kwa utovu wa nidhamu au makosa mbalimbali, alafu anamkuta anafanya huduma kwa kanisa lingine kule, na hapa alikuwa amesimamishwa, amekunywa pombe, amebandika mimba kwa msichana wenyewe.
Na ndio maana makanisa yetu yamekosa ushuhuda. Ndio kitu ambacho tulisema kule, usimpokee mtu bila kumpeleleza.
Ndio.
Hii ni aibu.
Ndio.
Mnamsimamisha kijana kwa sababu amempa mimba mtoto wa watu au amefanya kosa fulani pale kanisani.
Ndio.
Mnamdiscipline kwa miezi 6, bwana utakaa.
Ndio.
Hutahudumu, hutafanya chochote.
Ndio.
Sasa huyu kijana lile neno hutahudumu anafikiri ni hapo kanisani tu.
Ndio.
Kwa hiyo nikienda sehemu zingine kule hawajanifungia.
Niko huru.
Nimefungiwa hapa kanisani. Lakini kumbe tunaposema usimame ni usimame kweli.
Ndio.
Usimame hata makanisa ya jirani usiende kuhudumu kwa sababu wewe tayari una makosa.
Ndio. Tumeionyesha Mungu hiyo iko kwa Mungu, ni kama ameisambaza kote.
Nani? Unajua Marekani kuna mtu mmoja kule Tanzania akawa anaisema vibaya Marekani.
Ndio. Ndio.
Anasema wanasema omba omba wako Afrika. Nimewakuta na nani kule California, nimewakuta Dallas, nimewakuta kule Colorado. Omba omba ni wengi kabisa Marekani, omba omba ni wengi. Lakini haulizi hao omba omba wametokana na nini?
Ndio.
Marekani hapa wanataka mtu uishi maisha matakatifu.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Ukifanya uhalifu, ile kadi yako
Umeiumiza mwenyewe tayari.
wanaiwekea doa kwamba huyu mtu hayuko sawa.
Ndio.
Kwa hiyo Wakishasema huyu mtu hayuko sawa, huwezi kupata kazi sehemu yoyote, huwezi kurenti house sehemu yoyote.
Mm. Ndio. Inaonekana kama wameisambaza kote.
Yaani iko kwenye mtandao. Ndio maana ukiomba kazi Marekani wanasema tupe nani yako, wanaingiza kwenye waone una makosa.
Mm. Ndio. Mm. Kadi yako. Mm.
Traffic akikukamata, nipe leseni yako, anaingiza aone una makosa.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hii hata ukikamatwa New York kule ni yale yale yanasoma, ukikamatwa Dallas ni yale yale yanasoma, ukikamatwa.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo unajikuta mtu amejiharibia.
Kokote pale. Ndio.
Sasa kama umekosa, huwezi kuajiriwa kokote na Marekani bila kufanya kazi, huwezi kupata nyumba.
Ndio. Maisha itakuwa magumu.
Ndio maana unakuta watu ni homeless, walishayaharibu wao wenyewe.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kanisani, tukikusimamisha maana yake wewe sasa huwezi kufanya kazi sehemu yoyote.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini bahati mbaya wachungaji wetu, tunashangaa Mkristo wa mtu amekuja kwake, haleluya, amen.
Ni kweli. Mm. Hapendi kuuliza mwenzake hata.
Anasema mimi ni mwimbaji, naomba mnipe wimbo.
Mm. Mwimbo, ndio.
Sasa nyie hamkumwalika, amejileta mwenyewe, ni Mkristo wa mtu, anaomba kutumika, na nyie hata hamuulizi mchungaji, kuna mtu amefika hapa, mnaendeleaje naye huko, anaomba kutumika hapa.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Mwisho unaweza ukalichafua kanisa lako, kwa sababu siku hizi makanisa yako mitandaoni.
Bila shaka. Ndio.
Hasa watu wanaona anaimba kwenye kanisa lako mtu ambaye ameharibu huko, anasema kumbe lile kanisa linapokea tu wazinzi lile.
Ndio. Mm. Na huko tokea huyo pastor kikwazo, kumbe anaharibia huyo ndiye anapokea na kuya na huduma.
Kwa hiyo hiyo ni mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo mchungaji, usimpe mtu huduma ambaye hujajua huko kwao anahudumuje, anafanyeje kazi, je, ana mahusiano mazuri na kanisa au alishaondoka?
Ndio. Anatoka. Ni kweli. Mm. Ndio.
Na ndio maana hata hawa wahubiri tunaoona mitandaoni hao, lazima uulize huyu mtu ana connection na kanisa lake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana unaweza ukamwona tu mtu anahubiri mtandaoni, lakini kumbe alishaachana na kanisa lake zamani, walimtenga, alioa mke wa pili au alifanya nini au alifanya na nini, lakini huku anaweka kamera yake hapa anafundisha watu wanasema huyu ndio sawa, tumwalike.
Ndio. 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 Ndio.
Kumbe mnaalika majanga.
Alikanyoka.
Anafika hapo anatembea na Wakristo, anafanya nini?
Ndio. Ni kweli. Mm.
Kuna Wakristo wengi, kuna wahubiri wengine akifika mahali kama hivi nilivyokuja hapa, ningekuwa nimechukua namba za Wakristo zaidi ya 20.
Ndio. Ndio.
Alafu anatengeneza group.
Mm.
Ile group ndo kama kanisa lake.
Anaishikilia kama kanisa yake. Ndio.
Anaanza kuongea nao kwa WhatsApp.
Mm.
Naenda kuhubiri mahali fulani, naomba pesa ili mnichangie.
Ndio.
Wanachanga. Mchungaji hajui kinachoendelea.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo mlimwalika mtu bila kujua tabia zake.
Ndio.
Wakati mwingine ni vizuri mnapeleleza hata mahali anakotoka.
Ndio.
Jamani, mtumishi fulani tunataka tumuite, tabia zake zikoje?
Ndio.
Wawaambie hii kiherehere na haraka ya kusema nimemsikia, huyu nimemsikia akiimba, nimemsikia akifanya hivi.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini fuatilia maisha yake, anaweza akakuchafulia kanisa.
Mm. Ndio.
Watu wakaona hili kanisa la hovyo kabisa, na akina fulani
Wanakuwa kwa njia hizi.
wanatumika hapo.
Mm.
Wakati huko sisi tumemsimamisha.
Ndio.
Na inauma zaidi, kuna wakati mnafanya mikutano ya Umoja wa Makanisa.
Ndio.
Kwa mfano tulipokuwa pale Jumamosi iliyopita, mnakusanyika makanisa mbalimbali, huyu mliyemtenga mnakuta kumbe ndio yuko kwenye hilo kanisa, ndio kiongozi wa praise.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndiye anafanya huduma huko. Mm. Anaomba mwimbo kule naimba.
Na anaimba, nyie hapo mpo mnamwangalia. Huyu si tulimsimamisha.
Ndio. Ni kweli.
Alafu yeye ndo anasema wachungaji punga mikono. Semeni amen.
Inaumiza sana, inaumiza sana.
Alafu au hilo kanisa ndio limempa ndio aongoze ibada.
Mm.
Anawakaribisha nyie wachungaji mliotoka makanisa mengine, haya tusalimie.
Ndio.
Tusalimie.
Ndio.
Unatamani usimame pale useme jamani huyu alianguka, lakini naona sio sehemu yake.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba mnamfahamu mtu.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Mchungaji
Asikimbie mbio mbio.
ukisikia mtu anatumika kule, wasiliana na mchungaji mwenzako.
Mm.
Hivi huyo mtu unayempa hudumu namfahamu?
Ndio.
Alikuwa kondoo wangu, lakini ana mapungufu 1, 2, 3.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hawa watu ni wataalamu.
Mm.
Akifika kwa mchungaji anajieleza.
Ndio. Anashuka chini sana.
Lile kanisa mchungaji anipendi, mchungaji nimeona nitaua wa huduma, hanipi vipindi.
Mm. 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 Ndio.
Sio mpaka yule mchungaji anamuonea huruma, sema njoo basi tutakulea.
Mm. Tufanye na wewe. Mm.
Tutafanya wote, mimi nitakuwa nakupa vipindi.
Ndio.
Lakini kumbe sio kweli, kule kule amelikoroga.
Mm. Mm. Amevunja mambo, ameharibisha.
Ameharibu maadili.
Ndio.
Kwa hiyo mchungaji, ukiona namna hiyo usiumie tu hivi hivi.
Ndio.
Usiseme shauri yao.
Ni kuvuta subira.
Msaidie mchungaji mwenzako ili ajue kwamba bwana, sina maana uondokane naye, lakini ujue huyo ni mbuzi.
Mm. Kabisa. Mm. Ndio.
Kwa kama kuna muujiza wa kumbadilisha awe kondoo, tutakushukuru.
Mm. Ndio.
Lakini huku tulimsimamisha miezi 6 kwa sababu alifanya 1 2 3, haijaisha, tunamuona anatumika huko kwako.
Kadha. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni process ambayo mchungaji anaweza kaichukua.
Asante sana, tunashukuru kwa ushauri niseme umetupea kama vile mimi nimepokea, umenishauria, hata na mtazamaji wetu pia naye amesikia mashauri na wachungaji mbalimbali ambao wanatusikiliza wamesikia hii mashauri ya kwamba wanapopata mtu fulani wampokee, wajadiliane, pia kama kupigiana simu wapigiane simu, kama kumuomba barua ya mchungaji anapotoka itakuwa bora zaidi, kwa sababu hiyo itajenga sifa nzuri huku ametoka na huku anaenda.
Amen. Amen. Ndio.
Wachungaji wataonekana marafiki bila lawama, kwa sababu mchungaji akimpokea mtu ambaye amefungiwa huku, tuseme mwenzake anampokea kule, ataleta uchonganishi. Mchungaji anaanza sema kumbe mwenzetu ndiye ananiharibikia kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa mashauri na asante kwa mtazamaji aliyetutazama na kutusikiliza.
Kanisa ndio.
Jambo la mwisho tatakia mtazamaji wetu na mchungaji ni lipi?
Kama mada yetu inavyohusu, tumika uwe mtumishi bora kanisani, ambayo unajituma unafanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wengine ni wapiga vyombo wazuri, wengine ni waimbaji wazuri, wengine nani wazuri.
Ndio.
Shetani usifikiri anafurahishwa na hilo.
Ndio.
Atakuletea moyo wa kurudi nyuma, moyo wa kuacha ibada, moyo wa kusema leo nitaenda, kesho sitaenda.
Ndio. Ni kweli. Mm.
Ujue kabisa unapoteza ile nani.
Ndio.
Unajua ndio maana Marekani mimi nasema naifananisha na sheria za mbinguni.
Ndio.
Marekani kama umeajiriwa kufanya kazi on time, ukichelewa dakika 5 wanaweza kusamehe mara ya kwanza.
Ndio. Mm. Ndio. Wanakuwekea nukta hapo.
Wanakuwekea nukta.
Ndio.
Ukachelewa tena
Ndio. Ndio. Kisha wanakuambia go home, ndio wanatuambia huko sana sana.
wanasema go home, kwamba wewe sasa uende kwa sababu haustahili, kwa sababu nani.
Ndio. Haustahili, haufai.
Sasa kama serikali inataka kufanya kazi kwa uaminifu, je, kwa Mungu?
Ndio. Ndio. Mm. Itakuwaje?
Kwani ujisikie aibu kurudi kwenda kanisani?
Ndio.
Ujisikie aibu kutokuhudhuria ibada?
Mm.
Ujisikie aibu kwamba vipindi walivyoweka vya maombi vya nini vinakuhusu wewe, ili usipunguze credit zako kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo na washauri Wakristo wenzangu, tujitume katika kumtumikia Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu awabariki sana.
Asante sana. Tunashukuru sana mgeni wangu kwa muda wako.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Muda umetutupa, tutakomea hapa kwa leo. Nafikiri siku nyingine tutakuwa na wewe mbele, urudi kwetu Afrika.
Amen. Amen. Amen.
Tutakukaribisha tena kwenye ofisi yangu hapa tumalizie mada yetu, sababu kuna mada ingali hapo chini tutaichambua tena na kushauria watazamaji wetu na wale ambao wanatusikiliza walio mbali na karibu.
Amen. Hamna shida. Hamna shida.
Kwa hiyo nitasihi utuombee Mungu tufunge kipindi chetu kwa leo.
Amen. Amina.
Asante.
Kabla sijaomba, wasikilizaji wetu msiache kusubscribe akaunti hii, kama ni Facebook kulike, ili uwe unapata mafundisho haya, kwa sababu kuna kipindi kingine kinafuata, kama ni Jumatatu au Jumamosi au Jumaa ngapi tutakizungumza.
Ndio. Ndio. Asante sana. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili usikikose, subscribe hayo nani, hiyo akaunti hiyo, kama ni Facebook like, ili uwe unapata mafundisho haya.
Asante sana. Ndio. Amen.
Tuombe.
Amen.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ulikuwa pamoja nasi Bwana, umekuwa upande wetu tulipokuwa tukizungumza haya.
Asante kwa siku ya leo. Kweli umetuonekania, umekuwa msaada kwetu. Pekee ametuweza, bado umetuwezesha.
Umetupa hekima ya ajabu ya kuzungumza na watu wako.
Mungu, tukianza Bwana, tumemaliza kipindi cha leo.
Tunaamini wako watu ambao Mungu uliandaa kuwasaidia.
Asante kwa mgeni umetubariki jioni ya leo.
Ndio maana uliweka ujumbe ndani yetu na maneno ya hekima ili tuzungumze na kila mmoja, tuweze kuliponya kanisa lako.
Bwana, endelea kutuongoza na Bwana, kila mtu atakayesikia neno hili Bwana, limufariji, limubadilishe Bwana.
Tunatamani kanisa lako lisiharibiwe, ushuhuda wake ukawe mzuri katikati ya kanisa na nje ya kanisa.
Wakristo, watumishi, wachungaji, Bwana, acha wabadilike, acha watembee katika njia Bwana, njia zako acha tuone mema yako Bwana, acha watu wako wabadilike Bwana, acha neema yako itufunike, tubadilishe Bwana, tuweze kuwa watumishi bora.
Watoto wako Bwana wakafanye kazi kwa uaminifu. Tunatamani kwa watumishi bora ambao Bwana tutakutumikia wewe kwa moyo. Sante kwa utakuwa pamoja nasi. Tuandae tena kwa kipindi kingine. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba.
Asante Bwana utukufu wako.
Amen.
Amen. Asante sana, ubarikiwe.